Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, Mtume Muhammad amethibiti kwa hadithi Bukhari.
Ndio.
Vile vile anasema katika alama ya akhir zaman itakuja watu watahalalisha, yani wanaona ni halali, ni sawa, sio haram, ni kunyimba na kutumia ala ya muziki.
Ndio.
Watakuja watu siku kiyama, ay kabla kiyama, katika alama akhir zaman ambaye inaonyesha hadithi wakati mtume alikuwa kitu haifai, ni haram, lakini dunia utaenda kabla ya kiyama hajasimama, itakuja watu kitu ambayo ilikuwa haramu wataona halali na wanatumia kwa wingi. Tunasema itakuja watu yastahiluna alhira walharira walghainata walmaazif, wataona halali kwao ni uzinifu, zina, wanaume kuvaa ile nguo wa harir, ambayo nguo wa harir ni marfuk, ni haram kwa wanaume isipokuwa kina mama tu.
Ndio.
Walmaazif, maazif ile ya kutumia muziki. Sasa hii haram, na mtu aseme haramisha hii, na katika Qur'ani imekuja maneno ya Allah Taala, itakuja watu wananunua neno puzi, lahwa alhadith. Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu ameapa mara tatu kwa jina Allah, anasema maneno puzi lahwa alhadith ni nyimbo na muziki.
No.
Sasa ni hii kitu haram, na mtu yote anapenda hii kitu, tuombe Mungu ampe hidayah. Lakini tunauliza Muislamu anaamini Mungu na siku kiyama, shemrisho, wakati Mungu anachukua roho yako, utakiwa utapenda ufe katika unanyimba au upende ufe wakati unasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wapi bora? Nashaka kila Muislamu muumini anasema mimi napenda wakati naondoka duniani nisome Qur'ani, yani mwisho neno Allah nisome. Basi kama unataka neno Allah mwisho wako Mungu akufanyie khitma au mwisho Mwema.
uliokuwa mwema.
So wewe wakati uko hai endelea na Qur'ani ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsabih Mungu, istighfar. Au endelea hii kitu Allah ameharamisha Subhanahu wa Ta'ala. Lakini zama hii imekithiri. Kama amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu haram na imethibiti na haifai. Wallahu a'lam.